Ndoa ni muunganiko wa watu wawili ambao wamekubaliana, mwanamke na mwanamme, naomba nisisitize hapo, mwanamke na mwanamme ambao wamekubaliana wataishi pamoja kwa uchaguzi wao binafsi kuwa mke na mume. Kama mzazi sio sawa mnapoamua kwenda kuishi kabla hamjaoana, manake ni kwamba aidha mnajaribu maisha, sawa. Je, kama mtajaribu maisha alafu mkaona kwamba hayaendi, ina maana kuna vitu mliviingilia kabla ya muda wake kufika, mmeona haviendi, mmeondoka. Tunarudi kwenye amri za Mungu kwamba kuna vitu ambavyo mlivivunja, mmezini, huyu ametoka nyumbani, labda wazazi pia hawakuridhia. Mkishaanza kuishi pamoja, halafu ule muda mnapokuja kuoana, unajua kabisa vile vitu vigumu ambavyo ulitakiwa ndo uanze kuvizoea wakati ndio mnafunga ndoa. Lakini hivi vitu vimeshawafanya mmegombana sana huku nyuma, na baadhi ya research zimeestablish zinasema kabisa kwamba possibility ya watu ambao wamecohabit, watu ambao wameishi kabla hawajaoana, ndoa zao kuvunjika au zisidumu kwa muda mrefu ni kubwa sana kuliko ambao hawajakaa pamoja. Kijamii, kwanza inawavunjia heshima wazazi wa kwako. At this point naomba niongee na vijana ambao wanafanya hichi kitu. Mnapofanya haya maamuzi, hebu kaa uwafikirie wazazi kule ulikotoka. Wewe ni mtoto wa kiume, umeenda kuchukua mtoto wa watu wa kike bila ruhusa ya kwao. Ameenda kufanya labda kile kitendo cha kuhamia huku kimeleta vurugu na nini, kitawafanya wazazi pia wasiwe na amani. Mimi ushauri wangu wote kwa pamoja kwa wazazi, kwa watoto wetu ni kwamba hebu tuangalie, tuishi kwenye mifumo sahihi. Na mifumo sahihi haina shortcut hata siku moja. Unapoingia kwenye shortcut, unapokuja kuumia, jinsi ya kuja kurekebisha inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hebu tuipe ndoa thamani yake.